Kama ikitokea Simba anashinda mchezo dhidi ya Young Africans, kuna 100% Simba kuwa bingwa wa nchi. Swala la ubingwa lipo na ndo mipango yetu na ndo target yetu, lakini lazima tukiri ubingwa msimu ni ngumu sana. Moja, angalia mtu tunagombania ubingwa naye,
Unamzungumzia Simba.
namzungumzia Simba. Kuna nyakati tulikuwa tunakimbizana na Simba, lakini Simba ambayo ilikuwa haijakaa vizuri. Lakini lazima niwe mkweli, lakini lazima niwe mwazi. Simba, Simba, Simba nimetaja mara ngapi hapo?
Mara tatu.
Maana yake ni nini? Maana yake Simba wamekaa vizuri. Maana yake Simba kama tusipowapa ushindani wa hali ya juu, Simba anaweza akatusurprise kwa kuchukua ubingwa msimu huu.
Simba wenyewe wanasema wanajenga kikosi, hawana mpango na ubingwa.
Wao wamejificha kwenye iko kivuli.
Eh?
Wao wamejificha kwenye iko kinini? Kivuli. Lakini kwa namna Simba wanavyocheza, kwa namna wanavyopambana na dakika 90, kwa ubora wanaoonyesha, Simba ana kila sababu na kugombania nini? Ubingwa msimu huu.
Wewe una uhakika unampa asilimia ngapi za kuchukua ubingwa?
Anaongoza ligi, anaongoza ligi na always mtu mwenye kupewa nafasi ya kuchukua ubingwa ni mtu anaongoza ligi.
Wewe si umetoka kusema mtu ambaye amechukua ubingwa msimu wa mwaka jana ina maana na asilimia kubwa.
Nimezungumza lile jambo kabla ligi haijaanza. Lakini kwa sasa ligi iko hatua mzunguko ngapi? Wa 14. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Bado nusu mzunguko. Na kwenye hii ligi yetu kuna mechi ukizicheza vizuri wewe unakuwa bingwa. Na mimi nawaambieni ndugu zangu, kama ikitokea Simba anashinda mchezo dhidi ya Singida Black Stars, nimesema kimtazamo, nimesema kimaoni na sikuzungumza kisheria.
Bwana, ndugu zako watu wanasema penati zimekuwa nyingi kweli, yani hata wakienda wakiangalia kitakwimu kuna penati kama wanabebwa hivi.
Kwanza lazima tukubali kwamba penalty pia nalo ni goli. Penalty nalo ni goli. Na ukitaka kujua hivyo, nenda kaangalia World Cup iliyomalizika. Wakati Argentina anachukua World Cup bingwa, alichukua kwa nini? Kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kuna nyakati lazima tuheshimu penalty. Kuna nyakati lazima tuheshimu magoli ya nini? Ya penalty. Lakini umeniuliza kwamba mbona kama penalty zao zinabebwa?
Mashabiki wa Yanga wanasema hivyo.
Mashabiki tunatofautiana sana mitazamo.
Wewe mtazamo wako huu.
Mashabiki tunatofautiana mtazamo, mashabiki tunatofautiana nini? Mawazo. Kuna watu wanaamini kwamba ile penalty ilikuwa sio sahihi. Lakini kuna watu wanaamini ile penalty ilikuwa nini?
Sahihi.
Sahihi.
Tupe mambo hapo bwana. Kuna watu wanasema penati ya jana ile ya Dube haikuwa penati. Kuna wengine wanasema penati ya juzi ya Kapombe haikuwa penati. Yaani hapo kama kizungu tunasema which is which.
Hiyo sasa tunawachia nyinyi watangazaji, tunawachia nyinyi na mashabiki wenu kwenye YouTube.
Wewe kama mdau.
Ngoja nimesema kwanza tuwaachie watazamaji wenu.
Kwani wewe sio mtazamaji Dosa?
Lakini wasikilizaji wako pia tuwaachie, watakwenda kucomment.
Wewe uko umejitoa.
Mimi bahati nzuri au bahati isiyokuwa nzuri, sio mfuatiliaji wa matukio kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, mechi uliangalia.
Mechi zote nimeziangalia. Unataka mechi gani?
Tuanze na mechi ya Simba. Ile ya Shomari Kapombe ilikuwa penati ama sio?
Kwangu mimi ilikuwa ni very clear.
Tuta.
Nimekusema ilikuwa ni very clear.
Nimekuuliza ilikuwa very clear tuta.
Unanitafuta.
Mimi sikutafuti.
Nimesema unanitafuta. Mimi nimesema penalty ya Simba dhidi ya JKT ilikuwa ni very clear.
Mimi nimemalizia penati. Ama
Sawa kama umemaliza. Sio umemaliza?
very clear maana yake nini? Hem, tuelezee.
Tosheka na hapo, watu wenye dimbili wameelewa.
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 Ya jana ya Dube.
Tuendelee na story nyingine. Tuendelee na story nyingine.
Tumalize kwanza hii ya Dube.
Nimesema tuendelee na story nyingine. Unajua ni ngumu sana baba kumsema mwanae.
Kwa hapo na watu wenye D mbili wameelewa, ila kama bado hawajaelewa.
Nimesema ni ngumu sana baba kwenda kumhukumu mwanae.
Na maana gani Dosa, mbona unanichanganya hivi?
Wewe ndio uelewi, lakini wenzako hapa wamefanyaje?
Hao wanaokutazama wenyewe hawajaelewa.
Wameelewa, mbona wamekaa kimya?
Wafafanulie kodi hiyo.
Mimi li jambo nimelijibu kimtazamo, nimelijibu kimawazo. Penalty ya Simba dhidi ya JKT kwangu mimi ilikuwa ni very clear penalty, no doubt.
Basi hata hii ya jana basi toa chochote.
Lakini penalty
Ilikuwa very clear ama haikuwa very clear?
ya jana kwangu mimi, Prince Dube alitumia ubora wake, alitumia ujanja wake kwenda kumshawishi nani?
Arajiga. Kwa hiyo penalti ya ujanja ujanja yani.
Ah, wewe umesema.
Ah, mimi nimekuuliza wewe.
Mimi na mimi nimesema, wewe ndio umesema ujanja ujanja. Ila mimi nimesema Dube ametumia taktiki kumwadaa mwamuzi. Unajua mtu yoyote alioangalia mpira ndani ya uwanja anaamini ilikuwa ni penalty halali.
Aliye?
Alioangalia mpira ndani ya uwanja. Lakini kuna mtu ameangalia mpira kupitia TV. Hawa walioangalia mpira kupitia TV wamekwenda kufanya marejeo ya nini? Na marejeo ya picha yanaonyesha kwamba hapakuwa na contact baina ya goalkeeper na nani.
Na Dube.
Kutafsiri sahihi ni kwamba Dube amekwenda kumwadaa nani?
Kwa haikustahili kuwa penalti.
Wewe ndio umesema, lakini mimi nimesema ngoja, mimi nimesema Dube amekwenda kumwadaa mwamuzi.
Kwa maneno yako Dosa.
Hiyo alikuwa sahihi, hiyo haikuwa sahihi, na kuachia wewe na watazamaji wako.
Bwana Ibrahim Bacca kama moto umewaka msimu huu mpaka sasa hivi ana goli 4. Na mwanzo wa msimu alizungumza kwamba bwana nahitaji kiatu cha ufungaji bora. Anaweza kukipata
Why not?
kwa nafasi yake ile?
Why not? Inawezekana unajaji nafasi, lakini kabla ya kujaji nafasi yake jiulize goli 4 amezipataje, amezifunga kwa iko wapi? Sawa? Jiulize zile goli 4 amezifunga kwa iko wapi? Ndio utapata jibu. Lakini lazima tukiri na tukubali. Ni ngumu sana duniani kukuta nani center back au full back akawa mfungaji bora. Inawezekana kitu alichokizungumza Ibrahim Bacca ni kitendo cha motivation. Ni kitendo ambacho cha kwenda kuwapa ari washambuliaji wake. Ni kitendo ambacho amekwenda kuwatia nguvu washambuliaji wake kina Clement Mzize na kwenda kina nani? Kina Prince Dube. Lakini naamini ni ngumu sana Ibrahim Bacca kuwa mfungaji bora wa ligi yetu. Mimi naamini kwa mawazo yangu, mimi naamini kwa maoni yangu, mfungaji bora atatokea eneo la mbele msimu huu.
Bwana Kibwana Shomari, mtoto wa Morogoro, mtoto kakulia Moro Kids akaenda Mtibwa, huyu hapa Yanga kakichafua vibaya mno, watu kama washaanza kumsahau hivi pako naniliu yao yao.
Shomari Kibwana.
Mashusha pumzi kwanza.
Shomari Kibwana. Unajua mimi ni mwanangu sana.
Alafu kuna story yako ile uliniambia kuhusiana na Kibwana ile.
Huyu mimi ni mwanangu sana.
Mshikaji wako sana na kutafutaga sana.
Sana. Sana.
Bwana sielewi.
Watu tu hawaelewi. Lakini baada ya Shomari Kibwana kupoteza matumaini, nyinyi waandishi ni mashuhuda na watu wadau wa mpira ni mashuhuda. Lakini kwa kutokuwa na uzalendo, waandishi wa habari na watu mbalimbali wadau wa michezo walikwenda kukaa kimya sakata la nani? La Shomari Kibwana.
Wewe muungwana ukaenda kumsaidia.
Na mimi nikiri, moja ya issue ambayo ilikwenda kuniweka pabaya sana kwa mashabiki wa Yanga ni issue ya Shomari Kibwana.
Kwamba wewe ulikuwa kielele.
Iliniweka pabaya sana. Yaani ilifikia wakati mpaka unajiona mimi sio Yanga. Unajua kuna nyakati inafika sasa mpaka unaona mimi babangu mkwe ni mwananchi. Lakini kwa namna nilivyoliibua lile swala la Shomari Kibwana, alinikataa babangu mkwe. Alikwenda kuniambia unakwenda kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Na akaenda mbali akasema tuachie timu yetu. Nikamwambia baba, bora uniambie nikuachie mwanao, lakini kuliko kuambia kuachie
Kumbe ndugu yangu ulikuwa matatani.
sana. Watu walitukana, watu walibeza, kashfa zilitoka, wenye kusema njaa, wenye kusema sijui nini, wote walisema kwenye sakata la nani. Lakini juzi wakati naangalia mechi ya Yanga dhidi ya nani wale, naona baada ya game watu wanamuimba Shomari Kibwana, Shomari Kibwana, Shomari, watu wanamdondoshia manoti.
Watu wanamdondoshea no. Haja kukumbuka kweli?
Hata nikumbuka Shomari Kibwana ni mtu poa sana. Mimi naamini kwa kuwa ni msikilizaji mzuri, kwa kuwa ni mfuatiliaji mzuri sana vyombo vya habari, naamini atanikumbuka kwenye zile noti anazopewa. Ndio, hakuna mtu mwenye ambaye ana shida na zile noti.
Nasikia ulifunga safari kaka kutoka hapa hadi Tanga.
Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Watu
Ngoja mimi nimesema ya Ngoswe tumwachie Ngoswe. Maana yake ni nini? Maana yake kuna mambo mengine hayahitajiki kuzungumzwa hadharani. Ya Ngoswe tumwachie, tuachie mambo yaende mbele.
Ngoswe.
Yale yameshapita. Shomari Kibwana na ubonda. Shomari Kibwana amerudi kwa 70%. Lakini lazima tuambie wana Yanga na pia tuambie watu wa timu nyingine. Mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Mtu ana uhuru wa kutoa mtazamo wake. Kama unaona mtazamo wa yule sio mzuri, na wewe nenda katoe wa kwako. Kwa sababu sisi wanaharakati tunasema hoja unajibiwa.
Kwa
Mimi si nimesema Shomari Kibwana acheze, acheze kwa sababu ya kuipambania klabu yetu ya Yanga, lakini acheze kwa sababu ya kuipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wewe njoo na hoja Shomari Kibwana asicheze kwa sababu 1, 2, 3.
bana, shukrani.
Asante sana.